Naam, tunapokuwa porini katika shughuli zetu za kupekechua pekechua baadhi ya mambo katika muktadha mzima wa uhifadhi pamoja na mambo ya utalii, tunakutana na mambo ya polipoli, na hapa tayari ni mchana. Pamoja nami nipo na mwenyeji wangu hapa Bwana Lazaro. Lazaro, mambo vipi?
Salama.
Naona tumeweka stop hapa. Huu ni mti wa namna gani?
Huu ni mti wa matunda wa porini unaitwa Lamriaki. Ni mti ambao matunda yake yanaliwa.
Yanaliwa haya?
Ndio, yanafaa.
Hebu kula kidogo. Tena na maziwa ziwa, hii sio sumu hii kweli?
Hapana, hapana, hapana.
Mimi naogopa kidogo.
Ni mazuri mno, yana hali fulani ya uchachu, yana sumu, yana uchachu chachu. Zikiiva ile uchachu inapotea, inakuwa matamu.
Na mbona ina miba, ni hatari hii kidogo.
Hapana, ni miiba, ina miiba. Hii ni kwa ajili ya geographical yani sijui
Eneo lenyewe.
ni ukanda wa ukame, hivyo inakuwa na miiba kwa ajili ya kuhifadhi maji.
Na ina kama hii.
Hiyo ya kama hiyo imeiva, huoni ni tamu.
Ni tamu. Sasa hii inawasaidiaje nyie kama watoto wa jamii za kifugaji? Hebu naomba nyingine.
Hii kwa jamii yetu ya Kimasai inatusaidia. Mara nyingi tunaishi wale wanaoenda kuchunga hawategemei kwa 100%, lakini yanasaidia kwa sababu wanaweza wakaenda machungani wakihisi njaa mida za mchana, wanaanza kutafuta matunda kama haya, yanakuaga ni kimbilio kwao.
Lakini tunadokeza kwamba huu mti wa liamliaki ndio mti ule uliokuwa maarufu ukitumiwa na Babu wa Loliondo. Bana, hili lina ukweli kiasi gani?
Hiyo ni ukweli kabisa kwamba watu walikuwa wanatumia, babu alikuwa anatumia hiyo miti ya lamriaki kuwapikia watu Loliondo. Kwa hiyo watu walienda, alisadiki kwamba ukinywa hii dawa tu utapona magonjwa yote.
Kwa pamoja na hivi matunda ambavyo tumetoka kula hapa, kumbe huu mti ni dawa.
Hiyo miti ni dawa,
Ndio uliovuta watu Loliondo.
ndio iliyovuta watu Loliondo.
Na nyinyi kama wakazi wenyeji wa maeneo haya mnautumia tumiaje sasa kwa sifa hiyo kwamba ulishavuta hii dunia kwenda Loliondo?
Kabla babu kutumia, sisi tulikuwa tunatumia kwa kula, kwa wale wanaoenda kuchunga wanatumia kama chakula wakiwa machungani, na sisi tunatumia ile mzizi ya ile mti kunywa kama dawa.
Jamani, sisi mjini tumezoea maembe, maparachichi, mafenesi, mananasi, lakini hapa ni haya matunda madogo kabisa. Umesema jina lake ni kitu gani?
Lamriaki ya
La mliaki, na yana uchachu uchachu hivi na yanashibisha kidogo. Mimi nimekula viwili tu, lakini naanza kusikia kama tumbo limejaa. Au hii ni gesi tu?
ni gesi, lakini ni tamu pia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.